Praise God, haleluya. Wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. Tunayo baraka. Wiki yetu ya kwanza ya mwezi wa pili, na tuko kwenye mwezi mpya. Tumemaliza mwezi wa kwanza wa mwaka 2025. Basi baraka za Bwana ziambatane nanyi kwenye mwezi huu mpya, wiki hii mpya. Uwe mwezi wa mafanikio, mwezi wa neema, mwezi wa nguvu, mwezi wa uwezo. Mungu akaonekane zaidi kwenu. Mungu atukuke zaidi na atende makuu juu ya maisha yenu. Ashukuriwe Mungu wa milele, yeye asiyeshindwa, yeye anayetenda makuu. Niwatakie wiki njema. Tumeamka Jumanne ya baraka, Jumanne, no sorry, Jumatatu ya baraka, Jumatatu ya neema ambaye Mungu ametukirimia. Basi bila kawia, acha tusome kitabu cha Isaya 46. Mimi nitasoma yule mstari wa 10 na wa 11. Nitangazayo mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya. Jina la Bwana libarikiwe, wapendwa. Ni Mungu anayetangaza tangu mwanzo hadi mwisho. Tafakari hili neno kidogo. Kwa nini anasema mwanzo na mwisho? Kwa nini anaitwa Alfa na Omega? Anasema mwanzo na mwisho, haongei hapa kati. Ndivyo Mungu alivyo, mwanzo ni yake, mwisho ni yake, bali katikati ni imani yako inatakiwa. Ndio maana Daudi alisema, ijapokuwa nitapita katika uvuli wa mauti, sintaogopa kitu, kwa kuwa yuko pamoja nami. Bwana yuko pamoja nami. Ina maana Mungu anajua kwamba tunazipitia vita, tunazipitia matatizo, tunainukiwa na vita vyote, lakini kumbuka, ni yeye alitangaza mwanzo na mwisho. Ni yeye anajua kwamba future yako, your future is great. Kwa kuwa Biblia inasema hata kama mwanzo wenu utakuwa mdogo, mwisho wenu utakuwa mkubwa, au mwisho wenu utastawi. Kwa hiyo kama mwanzo wetu ni tumeanza naye wakati tuliomwamini na kumpokea, basi vile vile mwisho wetu ni mkubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Mpendwa, unayoyaona hapa kati yasikutie oga, unayoona hapa kati yasikutishe. Unachohitaji ni kutangaza, yuko Mungu aliyetabiri kuhusu mwisho wangu, yuko Mungu aliyesema kuhusu mwisho wangu. Kwa hiyo sasa, mpendwa ndugu yangu, kitu cha kuamini hapa ni kwamba aliyenena atatimiza, aliyesema atatimiza. Sometime tunainukiwa na vitu vingi, wengi wanakata tamaa, na hapa ndipo devil, shetani anatumikia zaidi kukuonesha kwamba hautafika popote, hautafika popote, mambo yako yamekwisha, mambo yako yataishia hapa. Kwa nini anafanya hivyo? Ni ili akuvunje moyo na akuoneshe kwamba hautafanyikiwa kwa lolote. Anakutisha kwa presence, kwa presence. Anakutisha kwa presence ili akuoneshe kwamba hauendi popote, haufiki popote, bali wewe unakumbuka yuko past ambayo Mungu alisema na future ambayo Mungu alisema. Hapa kati ndio unatakiwa kusema rudi nyuma yangu shetani. Bali kama gisi Yesu alijibu, imeandikwa, mtu Hatunzwi na mkate tu, bali kwa kila neno litokao mdomoni mwa Bwana au kinywani mwa Bwana. Kwa hiyo presence, devil anajua kuna vita na anakuja anatuonesha hizi vita kwamba hatutaweza, hatutafaulu, lakini Biblia anasema atakayevumilia mpaka mwisho atashinda. Hapa kati panahitaji imani yako, bali future imeandaliwa na Mungu na future yako ni nzuri tena yenye ushindi. Ndio maana Mungu anasema pasipo imani huwezi ukampendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu anahitaji imani yako kwa haya yatakayotokea hapa kati. Na Yesu alichokifanya, alitufanya kuwa zaidi ya washindi. Kwa nini alitufanya kuwa zaidi ya washindi? Ni ili tushinde yanayotuinukia, tushinde majaribu yanayokuja, ili tuyafikie yale mafanikio, ile future ambayo ni njema Mungu aliyoiandaa kwetu. Katika jina la Yesu, ninakuja kukwambia uliyevunjika moyo, usimame mara ya tena. Nakuja kukwambia wewe umepewa ripoti na daktari, anakuonesha magonjwa hayaponi. Kumbuka, kupigwa kwake tumepona. Usiogope, Mungu yuko na wewe. Ushindi wa Mungu ni lazima udhihirike juu ya maisha yako. Ninakuombea popote uliwepo, neema ya Bwana ikuguse, uwezo wa Bwana ukuguse, upokee uponyaji, upokee uzima, mamlaka ya Mungu yatende, uweza wa Mungu ujitukuze, nguvu za Mungu zikaonekane. Katika jina la Yesu ninakiri na kutabiri, ninakiri na kusema, ni lazima ukashinde hiyo situation unayoipitia, ukaishinde hiyo vita inayokuinukia, vita vyote vya wachawi, vya magonjwa, vya maneno, vya kazini. Mungu akupe kibali, Mungu akupe ushindi, neema ya Bwana ikaonekane, neema ya Bwana ikatukuke katika jina la Yesu. Mpendwa, tumeamka na Bwana. Anza kuomba popote uliwepo. Amka, omba. Mwezi mpya, wiki mpya. Oh, anza kuomba kwa kujiandaa. Neema ya Bwana ikaonekane ndani ya wiki hii. Begin to pray, begin to pray, begin to pray in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Begin to pray, begin to pray, begin to pray in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, begin to pray.